Ni seedlings za mangrove tuweze kupanda kule ufuoni kwetu, lakini mikanjo, minazi, miembe iwe seedlings zitaletwa kuunganisha the 15 billion trees you want to bring in by 2030, Mr. President, sir. Baba Raila Amolo Odinga, karibu. Hapa uko home. Hapa uko home. Sisi ni watoto wako. Sasa hii twazungumza vizuri manake wewe uko ndani ya serikali baba. Pia mimi niombe msamaha rais, nilikuwa nasumbua sana. Na hasa ile mambo ya Shakahola, Mheshimiwa Rais, ulijua vile nilivyo act. Lakini kwa heshima kuu nimetumwa nikwambie wale waliohusika kufukua yale makaburi wanapata shida saa hizi. Iliangaziwa na Citizen, wanapitia trauma, wanahitaji usaidizi. Na walipromisiwa watalipwa, hawajalipwa mpaka leo. Mr. President, sir, you are here. You've heard me. I know you'll delegate this. Let them be paid. Let them be treated. Wanaumia sana usiku, wanakimbizana na zile maiti walizofukua kule. I don't know what will happen, but they need counseling. They need trauma. Lengine, Mheshimiwa Rais, mambo ya Ganze na Kaloleni, mambo ya ndovu. Mheshimiwa wangu wa Ganze amezungumza. But a lasting solution to Ganze and the elephant invasion, we need an electric fence. All the way from Kaloleni, Ganze, mpaka kule Shakahola alosema. Tuweke, alikuwa governor wa Kilifi wa kwanza alikuwa anaita Wiyo. Mr. President, sir, Wiyo is the electric fence we want for lasting solution for this ndovu. Alikuwa anasema Wiyo kudhuluka. So we want the Wiyo, Mr. President, sir, an electric one, so that ndovu wabaki kule kule kwao Tsavo na sisi Kilifi tuwe salama. Mambo ya mashamba yamezungumzwa. Kuna ile tariff watu wanalipishwa kila wakati kwa mashamba zao. Safety C. Mheshimiwa Rais, toa hii. Kuna wazee wako na shamba zao, title deed zao, hawezi fanya biashara, hawezi chukua loan kwa sababu wanadaiwa katika ofisi za lands. Tafadhali ondoa hii tariff, waweze kutumia title deed zao, wachukue pesa bank, tuweze kuendelea ndani ya Kilifi na ndani ya jimbo la Kilifi. Kwa niaba ya wabunge wa Pwani, Mheshimiwa Rais, fanya wasiwasi, CPG iko imara. Mimi nimekuwa wajua kulitokea tokea wengine wakasema, sisi tunasema Rais two term, Gavana Mung'aro two term, alafu mimi naendelea kwa three term. Maonaje? Mheshimiwa Rais, CPG iko imara. Nimekuwa vice huo wakati, lakini saa hizi CPG imeamua mimi ndo acting chair of the CPG till further notice 2027. So isikuweke wasiwasi. La mwisho tuombe Mheshimiwa Rais, tulikuwa na bili yetu na huyu wewe ni mshtaki leo. Ile bili ya Muguka ali pull down. Tunataka kukwambia tutairegesha, hatutaki Muguka Pwani. Watoto wetu wanaumia Rais. Hatutaki Muguka, wasikie. Deputy Governor sijui wa Meru, sijui wa Embu yuko hapa we. Tuko home. Hatutaki Muguka ndani ya Kilifi na Pwani. Watoto wetu wameharibika, wanaumia, vijana wanafungwa pampers. Mheshimiwa Rais, hatutaki Muguka ndani ya Kilifi. Rais, karibu. La mwisho ni kushukuru, tukiwa mazishi ya my dearest brother, the Speaker of the Senate kule Kamale, nilikuomba tuandikie at least PS moja. Na nimshukuru baba kumruhusu Fikirini Jacobs. Nimshukuru gavana wetu kumruhusu Fikirini Jacobs ache kazi ya county na sasa ni PS wa Kenya nzima kutoka kule Bamba za Riguta. Simama Fikirini, anatoka Bamba za Riguta Karinena, PS wa kwanza kule Ganze. Tukushukuru kwa hilo Mheshimiwa Rais, na uongeze na wengine na wengine. Na wale wanakusumbua, nilikuwa nazungumza kule Ganze, wewe bandika bandua bandika bandua, paka kazi vizuri na baba. Mungu akubariki. Karibu na basi, asante sana.
Asante sana Mama G.
Basi kwa sababu huyu Stewart Madzayo ni kiongozi pale Senate, yeye ni minority leader pale Senate, nataka niongee yangu mawili halafu nimwite Stewart, halafu yeye ni senior sana kwangu. Nataka nikupatie hiyo nafasi, nitakuita ili uendeleze pale mbele, Mheshimiwa Stewart Madzayo. Basi Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Raila Odinga, mimi mwanzo niongee kama kijana ambaye nilikuzwa na huyu mzee. Nitoe wasifu wake kidogo. Huyu mzee Gideon Baya Mung'aro. Mimi naitwa Baya na yeye anaitwa Baya. Ili Baya huwa ni jina kubwa sana, kila mbari inaling'ang'ania, lakini sisi wa Baba wa Mwaro ndio wenye jina, hao wengine tunawadonetia. Niseme hivi, la kwanza, so Mheshimiwa Rais, huyu mzee Gideon Baya Mung'aro ni mzee ambaye alitukuza sisi. Alipokuwa chief hapa alifanya mambo mazuri sana ambayo Meja ameongea. Lakini mimi nataka niseme katika kazi yake huyu ya uchifu, kama kuna mtu angekuwa tajiri mkubwa sana hapa Dabaso ama Gede ama Malindi, huyu chifu angekuwa tajiri mkubwa sana, lakini hakuibia watu wa hapa hata inchi moja ardhi ama pesa zao. Huyu mzee Gideon Baya Mung'aro. Huyu mzee alifanyia watu hapa kazi. Wakati huo ndio hii Gede location 1976 nafikiri inaanza settlement scheme, na mashamba ilikuwa mengi sana hapa. Hii settlement scheme ilikuwa watu wanagawanyia mashamba na watu hawataki kukaa hapa kwa sababu ilikuwa ni msitu. Lakini huyu alipokuwa chief baada ya Karisa Iha kutoka, huyu chief aliambia watu waje wakae kwa mashamba yao. Akatafutia watu mbegu ya mnazi, akatafutia watu mbegu ya mkorosho na mbegu ya miembe. Akahakikisha kwamba wamepanda hiyo minazi na mikorosho na miembe. Leo hii kama hapa Kilifi kuna sehemu ambayo is very well organized. Mwanzo alihakikisha kwamba barabara zinatengezwa wakati huo, ndio unaona hii area is very well accessible. Lakini zaidi ya yote, yeye ndiye alileta utajiri hapa mkubwa sana, huyu Gideon Baya Mung'aro. Akahakikisha kwamba watu wa hapa wako na mali, wako na mashamba na wako na mali. Tumpigie makofi huyu mzee kwa kufanya hivyo, kwa kutumikia watu wake. Wasifu watatu ambao nataka niseme, huyu mzee alikuwa disciplinarian, mtu ambaye alikuwa ni mtu wa kupenda nidhamu, na alikuwa akiongea mara mbili tatu utasikia anasema nidhamu, maneno ya nidhamu. Huyu mzee ndio sisi wengine tulikuwa vizuri kwa sababu ya huyu mzee alitusimamia. Na wengine wanasema kwani huyu Owen kwao ni hapa? Ukitoka hapa 200 meters from here is my home. So huyu mzee tulikuwa tunaenda church na yeye na hawa wakina Gideon na hawa wote tulikuwa, hata wengi hawa mimi niliwafundisha Sunday school, and if you want to know. Wengi hapa hawa wamekaa hapa, many of them are my Sunday school students wale. Lakini kitu nataka niseme, Mheshimiwa Rais, huyu mzee in terms of discipline alinyorosha hii sana. Unasikia alifika Watamu pale Beach Boy ulikuwa na shida, lakini akaingilia pale akahakikisha kwamba watu wanasoma. Kuna story moja huwa napenda kuongea, sijui Gideon atasema niseme ama atasema nisiseme, nikanyagie chini. Ninene buli sinene? Ninene. Sasa huyu Gideon unajua alikuwa head boy wetu pale Dabaso Primary. Na alikuwa, unajua babake alikuwa head boy huko shule, alafu huyu pia akawa head boy. Na alikuwa captain wa volleyball wakati huo. Sasa siku nyingine akafanya makosa pale shule. Katika ile makosa alifanya, sasa akaambiwa, ilikuwa shule kuna kitu inaitwa firing squad. Wale wamefanya makosa Monday wote wanapigishwa line. Sasa huyu ni head boy pia akapigishwa line. Achapwe fimbo ngapi? 6. Na headmaster Mr. Sumazi. Sasa wakachapwa wote wakamaliza, sasa bado head boy. Sasa kila mtu anangojea head boy afanye nini? Achapwe. Akalazwa kwa meza.
Akatafutiwa ile fimbo nono. In fact walichagua mpaka wakasema hii fimbo inatosha head boy. Sasa yule headmaster na huyu Gideon pia alikuwa mkakamavu, akapigwa fimbo ya kwanza hata hakutingisika, ya pili mpaka zikaisha sita. Babake alikuwa pale. Babake akamwangalia akasema, kumbe huyu kijana anajifanya ni sugu. Baba naye akachagua fimbo moja, akasema hii itamtosha. Sasa mzee akakuja na nguvu yote, akayamchapa fimbo moja. Huyu Gideon tukamwona ametingisika, amesimama, ameshika, anasema. Alafu mzee tena akaenda tena akaruka fimbo nyingine ya pili. Hiyo ya pili Gideon alitoka mbio, akapotea karibu siku mbili hakuja shule, kwa sababu mzee he showed discipline by example. Discipline by example. Hakuonea mtoto wa mtu mwingine, alideal na mtoto wake. Leo huyu Gideon ni kiongozi kwa sababu babake alisimama akamnyorosha kisawasawa. Na I want to tell you, Mr. President, huyu Gideon, he learned from the best. His father was a leader, a good leader. Nakumbuka mimi, na alipenda watu. Nakumbuka mimi nilipokuwa nimefuzu kuingia chuo kikuu, wakati huo wale wanatoka hapa kwenda chuo kikuu ni kidogo sana. Akakutana na mamangu hapo kanisani, akasema yule kijana wako anaenda university. Akasema hebu